Hello, habari. Kwa majina naitwa Dr. Merry, mimi ni mtafiti na mtabibu wa tiba asili. Karibu sana mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo. Habari za muda huu? Mimi si jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana tumeweza kuonana tena katika hii video ya kujifunza namna kutatua changamoto za kiroho, mambo ya utafiti wa miti, namna kutumia vitu vya asili ili viweze kukupa matokeo mazuri katika maisha yako ya kila siku. Sasa leo niko na ubani. Ubani gani ambao niko nao leo? Nina ubani mweupe huu hapa. Ubani mweupe huu. Huu ubani mweupe bwana ni mzuri sana katika kujifukiza. Ukishajifukiza ubani huu, hata kama ulikuwa na hasira, ulikuwa umeuziwa na mtu, hasira zote zinaisha. Kama ulikuwa umegombana na mtu au una kinyongo na mtu, ukijifukiza huu ubani, basi kinyongo chote kinaisha. Huu ubani unaleta utulivu wa akili na nafsi, unaongeza utulivu wa nafsi na akili, kwa sababu ubani huu moshi wake ukiingia katika ufahamu wako pamoja na ukiuvuta ubani huu unakupa furaha, yani unajisikia mwili wako umerelax na unakutengenezea mvuto, unakuongezea mvuto. Kama ulikuwa na kakiza katika mwili wako, kakiza kanasogea huko, unabakia una nuru, una mwangaza. Kwa hivyo huu ubani unautumiaje? Cha kwanza kabisa, huu ubani unatakiwa ufukize katika mkaa. Kama una kitete cha umeme unaweza ukatumia kujifukizia. Uwe na nguo nyeupe ambayo ni mita 3 mpaka mita 2.5. Nunua kitambaa ambacho ni kizito cha mita 2 au mita 3. Unakuwa unajifunika, unajifukiza huu ubani. Muda wa kujifukiza ubani nadhani wengi kama mnafahamu au mfahamu ni kuanzia saa 12 mwisho saa 1 asubuhi hiyo, na jioni kuanzia saa 12 mwisho saa 1 unajifukiza ubani wako kwa manuizi. Na kuna ule muda wa kufanya dua, yani kukiwa na azana, ule muda wa azana ule ni muda mzuri sana wa kujifanyia tiba. Yani azana inalia na wewe uko katika manuizi. Kama unafanya tambiko lako dogo, kama unafanya usafi katika mwili, unajisafisha kiroho, dua inapigwa basi na wewe unaoga dawa. Kama dua ina nani, azana inapigwa na wewe unafanyaje? Unajifukiza ubani. Kwa hivyo inakuwa ni nguvu, inajiconnect na asili vizuri katika hii ardhi ambayo tupo nayo na tunaishi katika ardhi. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, jitahidi sana kutumia ubani mweupe kujifukiza asubuhi na jioni. Na asilimia kubwa watu wanaotumia ubani mweupe kujifukiza wanakuwa na maisha mazuri sana. Kwanza wanakuwa na maelewano na watu, ni watu ambaye hawapaniki haraka sana, kwa sababu kuna nguvu fulani ambayo unakuwa nayo inakuendesha bila wewe kujua. Unakuta wewe ni mkorofi sana, unagombana na watu, unapiga sana watoto, una matusi sana, mdomo wako ni mchafu na hujui sababu ni nini. Unakuta mtu anakula vizuri, anapata huduma vizuri, lakini anakuwa na jazba, ana hasira. Sasa ile hasira yako ili uitoe, tumia huu ubani mweupe. Ubani mweupe huu utakupa faida kubwa sana kama nilivyokuelekeza. Usiache kuutumia kila mara unapoenda, unataka kwenda safari, jifukize ubani wako, jinenee, safari yako iwe nzuri, iwe na mafanikio mazuri. Basi ukijifukiza ubani wako, safari yako unaifungua vizuri kabisa. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, na imani umefaidika na darasa hili la ubani mweupe, lakini pia nakuomba ushare hii video kwa wengine nao wakapate elimu hii ambayo nimekufundisha sasa hivi ya kutumia ubani mweupe. Subscribe kama wewe ni mgeni, na mpendwa mtazamaji wangu, tunakukaribisha sana katika huduma zetu za tiba asili, dawa za mvuto, kuondoa mikosi, dawa za kupata mafanikio, za kuvuta pesa, za kuzuia chuma ulete. Tuna kila huduma ambayo wewe unahitaji. Tutakupa mwongozo na kukusimamia vizuri kabisa popote ulipo.
Cha msingi, chukua mawasiliano yetu, bonyeza alama ya kujumlisha 255787232081. Utatupata WhatsApp na utatuelekeza unahitaji nini, kitu gani unataka tukusaidie, ni kitu gani unataka nikuongoze, nikusimamie wewe ili ufanikiwe katika mambo yako. Asante sana kwa kutazama video hii na tutaonana katika kipindi kingine.